Nikimpa miaka 3 au 4 kiwango itashuka, nitaingia gharama kumvunja mkataba aondoke. Wakati huo mchezaji pia anafikiria miaka 2 ijayo inawezekana mimi nikamalisha thamani isiwe hii.
Kwa hiyo pande zote zilikuwa zinaangalia maslahi.
Ndio kinachotokea hivi sasa.
Maana mchezaji naweza nikauwasha hapa, timu ikagoma kuniachia. Alafu nimejifunga kwa mkataba labda miaka 3 4 huko.
Kuachie mitatu minne kwa mpaka ishe
Na haugarantii kwamba nitarudi katika kiwango kile kile.
hicho
Amenikumbusha mbali kesi ya nyota moja ishaikuwa Mwadui, Salim Aye Sambade.
itakuwa ndio huyo.
Aye alifunga funga goli kipindi kile, msimu unaofuata akapotea.
Shafunga sana magoli mno.
Akaja Mpole Sofa akaonesha kitu.
Pole kamng'ang'ania ng'ania wewe. Kaenda Kongo
Kesi yake ikaonekana ameenda Kongo, amerudi kutoka Kongo.
bas.
Pamba pamba maisha yake ya dirisha dogo, sio aende Kagera, shughuli ndio imeisha.
Pamba msimu uliopita shughuli imeishia pale.
Sasa watu kama hao hapa mkataba miaka 4 5.
Sasa hawezi kukubali.
Hasara kwako.
Yaani kinatokea hivi sasa wachezaji wenyewe pia.
Ugumu ni nani? Mchezaji ama timu?
Saizi hata wachezaji wenyewe kuanzia issue za ku-extend, kuongeza. Labda akafanya sisi miaka 2. Msimu ujao umemalizika, tubaki mwaka mmoja. Hapo klabu inawezekana wewe ushaona huu mtu ana kiwango kizuri, unatamani muongezee mwaka mmoja. Lakini atapiga mahesabu kwa thamani ambayo nipo naye hivi sasa, baada ya msimu mmoja inawezekana akajiona atakuwa mbali zaidi, atakataa kuongeza. Wengi huwa wanagoma. Kwa mfano Pacome Zouzoua mwezi wa 12 au mwezi Januari, thamani aliyokuwa nao mwezi Januari na kipindi msimu unaisha ni vitu viwili tofauti. Kipindi mwezi Januari ni kipindi ambacho alikuwa aimbwi kuwa MVP, yupo kawaida, kuna muda maumio, kuna muda anarudi. Lakini msimu umeisha, kila mtu anampigia mahesabu atakuwa MVP, mechi ya mwisho kaiamua yeye, mechi mbili za mwisho kaziamua yeye, za ligi pangana Yanga anaenda kuwa bingwa, kachukua mchezaji bora wa mwezi wa mwisho. Thamani imeongezeka ghafla. Kwa hata Yanga pia inawezekana ile ile ambayo itaka ombe mwezi wa 12 na hii mwezi wa 7 au kuna tofauti. Kwa hata wachezaji pia wao imekuwa ni moja ya ambao wana force kwamba akitaka kuongeza mkataba basi ule wa kwanza uishe wote.
Okay.
Na ukimuongezea anikadia miaka 2. Na timu pia vile vile na wao pia wanaangalia. Mtu kama Maxi Mpia Nzengeli au Pacome Zouzoua. Zouzoua sasa anataka 30. Ukimpiga mitatu katikati hapa huwa anaumia sana. Inawezekana ukampiga mitatu akauwasha miezi 6. Iliyobaki yote kama ubini klabu mazoezini fresh, ikija siku ya mechi unaumwa. Atakiingia sala ni wewe klabu umvunjie mkataba aondoke na umpe zake zote. Kwa ile kuepusha hao ndio maana anapiga miwili miwili. Aucho ilifikia kwenye mmoja. Uliangalia umri wake lakini pia na upatikanaji wake. Sasa Shomari Kapombe anapigwa mmoja mmoja si. Tunapita kapewa mmoja. Hata msimu pia akapewa mmoja. Kwa nini? Umri huo. Kiwango chake sio guarantee kwamba huyu
Lakini kwenye hiyo kesi unayozungumzia mara nyingi sana, mfano Chelsea, nizungumzie labda ile ya yule Mrusi nani, Roman Abramovich.
Roman Abramovich.
Miaka ile wale ukishafika miaka 30 tu, ukiwa over 30 tu, wastani ulikuwa ni mwaka mmoja.
Maana sina wana wakiwa na kiwango chako.
Yaani wanajua lakini upo chini ya miaka 30, yani walikuwa na uhakika huyu mtu tunaweza kumtumia. Yaani wanaangalia pia hata performance yao.
Sasa shida Afrika hiyo mtu ana miaka 28 plus 5 hapo hiyo ndio shida inaanziaga hapa.
Sasa sisi kwetu
Yaani bado tuna uhakika na miaka yao kama hii kweli ni ya kweli. Kwa sababu inawezekana mtu leo ana miaka 29. Lakini je, ni kweli ni 29 kweli? Kwa sababu unaweza ukampigia mahesabu ni 29, kumbe kwenye uhalisia huyu mtu ana 35. Kwa ukitaka huyu umuongezee miaka 2 au mitatu na kuendelea ukiamini labda na miaka 28 au 29, unaweza kujichanganya. Kwa Ulaya inawezekana kwa sababu wengi njia zao ambazo wanapita tangia timu za vijana mpaka wanakuja kukua kwa wanakuwa wanafahamika, hata miaka yao inakuwa mingi ni halisia. Lakini kwa Afrika miaka inakuwa ni shida. Ndio maana Nigeria mchezaji ambaye ana miaka 30 wa kigeni huwa haruhusiwi kusajiliwa kule. Kuanzia miaka 30 huendi. 29 unapewa mkataba mwaka mmoja.
Kesi tu hata Victor Gyökeres sasa hizi kwamba ingefika mwakani thamani yake ingeweza kushuka na asipate timu kubwa pia vivyo hivyo. Okay, turudi kwenye hii nani issue ya Young Africans kwenye hii mikataba. Nimemzungumzia hapa Duke Abuya leo ametangaza issue ya Max Nzengeli. Kulikuwa kuna ulazima kuendelea kubaki nao kwa kile walichokionyesha last season. Japokuwa bado kwa mna maswali, Max sio yule wa msimu juzi.
Kuna kitu nimekuwa nikikisema kama katika hichi kipindi cha usajili. Kwenye usajili timu yoyote huwa inakuwa na misingi mitatu. Msingi wa kwanza ni kufanya maboresho ya timu, I mean, ama kurejesha ubora. Msingi wa pili ni kumaintain ubora, alafu msingi wa tatu sasa ndio pale ambapo umemesha maintain ubora, unakuja kuongeza ubora mwingine.
Ya kwanza ni unaurejeshia ubora, lakini ya pili una maintain, ya tatu unaongeza ubora. Kwa hiyo Yanga wao tayari ni bora. We can all agree on that. Sasa tunakuja kwenye hii engo ya pili, ku maintain huu ubora. Ku maintain ubora ni pale ambapo wale wachezaji wako wazuri wote unahakikisha wanabaki. Kama hakuna ulazima wa mchezaji kuondoka, basi hakikisha huyo mchezaji anaendelea kubaki kwenye kikosi chako. Kwa hiyo hiki ambacho Young Africans wanakifanya sasa hivi, angalia the likes of mtu kama Mudathir Yahya, angalia the likes of mtu kama Pacome Zouzoua, angalia the likes of mtu kama Duke Abuya. Hizi ni materials ambazo zilikuwa zinacheza kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ili usipoteze ubora wako uliokuwa nao, maintain kile kikosi chako cha kwanza. Siku zote kwenye usajili, sajili bora kabisa ni sajili ya kubaki na mchezaji wako aliye bora. Kwa hiyo hicho wanachokifanya Young Africans, wanaendelea kubaki na wale wachezaji wao wazuri ambao walisha kuwa wametengeneza ule msingi wa timu. Kwa hiyo sasa hivi kuna urahisi kwamba tayari hamna mtu ana doubt ubora wa Duke Abuya.
Sasa kama hoja yako hiyo Wakanda kusema ubora wako mojawapo ni kubaki na wale waliofanya vizuri. Why Juki nani yule Aucho unamwacha?
Kwenye ndio hiyo, kama kuna ulazima wa mchezaji kubaki anabaki.
Kama kuna ulazima.
Kama hakuna tena ulazima wa mchezaji kubaki ama haiwezekani tena mchezaji kubaki, unamruhusu aende. Pale sasa ndipo unaenda kuangalia maeneo mengine kwamba naweza nikaipata quality kama ya mtu anayeondoka aje afanye maboresho. Kwa sababu obviously unapoenda kubaki kwa mfano na mtu kama Khalid Aucho hivi sasa, obviously ni mkataba mwaka mmoja ambao ndio imekuwa Khalid akisaini mikataba ya aina hiyo tangu ajiunge na Young Africans, mwaka mmoja, mwaka mmoja, mwaka mmoja, mwaka mmoja. Rate ya kubaki na Khalid Aucho kwenye miaka mitatu mingine inayofuata haikugarantii kwamba atabaki kwenye kiwango hiki hiki. Rate yake ni very low. Kwa sasa hivi angalia replacement ya Khalid Aucho nani? Na angalia Young Africans hapo kwa Khalid Aucho ameenda kufanya nini? Kwa Khalid Aucho baada ya kushindwana kwenye maslahi na Khalid Aucho wameenda kwa Musa Balakonte. Angalia Musa Balakonte amepewa mkataba miaka mingapi? Miaka mitatu. Kwa hiyo walikuwa na foresee the future kwamba okay, tunataka tuangalie mbali kwamba project yetu labda isiwe mwaka mmoja, project yetu ya miaka miwili mpaka mitatu kwenda mbele. Ndio maana hata hao wengine wanaosaini wanasaini miaka miwili. Djigui Diarra alisaini mkataba msimu uliopita, saini mkataba miaka mitatu wa kuendelea kubaki Young Africans, meaning ana miaka mingine miwili mpaka 2027 ya kuendelea kuwepo pale, iliyosalia bado miwili.
Yaani iliyosalia tu.
Kwa hiyo una uhakika kwamba huyu mtu anaendelea kubaki kwenye timu ya Young Africans, ni mmoja kati ya wachezaji wao bora, and for the next 2 years kwa mtu kama eneo la goalkeeping una guarantee huyu ataendelea kuwepo, na anavyozidi kucheza ndio anavyozidi kuwa bora. Kwa hizi sajili nyingine kwa mfano za hawa kina Max Nzengeli pia, ni wapi sasa hivi utaenda kupata mchezaji mwenye kariba ya Max Nzengeli kwa thamani ambayo Max Nzengeli anaitaka kama signing fee na kurenew mkataba mpya? Sasa hivi ukienda it's either uende ukamfuata mtu kama Oscar Kabwit, nenda pale Kongo ukamfuata mtu kama Oscar Kabwit. Mazembe lazima atakutandika fedha nyingi sana.
Yaani mfuko lazima utoboke.
Pale kwa Mazembe, yes. Pale kwa Mazembe lazima utaacha dola 250,000, utaacha dola 300,000 ili umpate Oscar Kabwit. Hapo hujaja kumzungumzia Oscar Kabwit, signing fee yake utampa shilingi ngapi? Kuna kuja ujikuta kwamba okay, nina mchezaji bora tayari, huyu hapa mkononi mwangu. Anataka shilingi ngapi? Anataka milioni 200, anataka milioni 300 kama signing fee. Ni heri ukasacrifice hiyo 200 300 kama signing fee kuliko kwenda kufanya gambling ya kuondoka huyu ambaye umri unaruhusu, bado ni mchezaji bora kwenye timu, na ukiangalia yeye mwenyewe yuko willing kuendelea kubaki hapo tena kwa mkataba ambao ni mrefu zaidi. Kwa hiyo wanachokifanya kwangu mimi nawaelewa.
Okay.
Ingekuwa kwamba unamuongezea mkataba mchezaji ambaye nafasi yake kwenye kikosi cha kwanza ni shida, halafu una spend fedha nyingi kwa mchezaji wa aina hii, kidogo naweka doubts. Lakini kitu ambacho amekuwa kikifanya ni kwamba wale wachezaji wao ambao wanataka waendelee kubaki na wanauona, wanaamini kabisa huyu wewe tunakuafford, yani wewe una uwezo wa kuendelea kubaki kwa namna ambavyo sisi tukichanga fedha zetu, tukiangalia akaunti yetu inakumudu, huyo mchezaji wanabaki naye. Hiyo ilikuwa control kwa mtu kama Khalid, walionyesha willingness, ndio maana walimuita, bwana hebu njoo tukae mezani tuzungumze. Walipokuja kushindwana ni kwenye masuala ya maslahi. The same issue kwa Clatous Chota, njoo mezani tuzungumze. Clatous alikuwa na demand signing fee ile ile na mshahara ule ule. Alafu akasema bwana hapana, wewe ni mchezaji mzuri ndio, lakini mwisho wa siku sisi malengo yetu ni ya kukaa na mchezaji kwa muda mrefu, alafu wewe mkataba wa mwaka mmoja mwingine tunaokuongezea kwa signing fee kama tuliokupa msimu uliopita kidogo ni gharama.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku licha kwamba ni mchezaji mzuri wanakuruhusu uende kwa sababu hamuendani na fikra zao hasa kwenye masuala ya kiuchumi.
Okay. Sawa. Kuna yule Mohamed Bajaba yule. Taarifa zilizopo Bajabiri eh?
Jabir.
Sawa.
Kenya hiyo.
Ni kwamba ameondoka kutoka kambi ya timu ya taifa ya Harambee Stars. Ndio hiyo Kenya unaizungumzia. Kwamba amekuja Tanzania kukamilisha dili lake dhidi ya Simba na awe sehemu ya kikosi ambacho kitaondoka tarehe 30 ya mwezi huu.
Kujiunga na Simba.
Leo tarehe 28.
Kwenda Egypt.
Kushinda kesho Jezi ya Inonga ambayo ndio kesho si ndio tarehe 29?
Ndio kesho ile kodi.
Kwenye zile kodi ambazo ulitupa hapa.
Sumbua sana wale.
Ulitupa kodi ya Onana jezi namba 7.
29.
Ukatupa Onana, okay, 29 ndio nani? Inonga. Alafu 6.
Namba 7 si ya Mutale. Mbona unaenda kwa Onana mbale Mutale yupo.
Nilikuwa nazungumzia wale walishaondoka.
Ah, sawa Onana.
Achana na waliopo.
Haya Onana.
Yani Onana ashaondoka.
25 Inonga.
29 ndo alikuwa huyo nani? Inonga. 25 alikuwa Moses Phiri. Si ndo tulienda hivyo?
Ikaja namba 6 siku iliyofuata.
Na yeye namba 6. Hiyo namba 6 kwa wale niliowatajia alikuwepo huyu nani?
Hivi Tadeo hajavaa ile jezi?
Tadeo Lwanga. Hapana, alivaa 4.
Tadeo sasa namba 4.
Hapana, namba 4.
Namba 4, namba 4.
Gerson Fraga.
Fraga of no. Namba 6.
Naye hakuvaa namba 6 Fraga.
Alikuwa 6.
Basi Simba haijatumika sana hiyo jezi.
Namba 6 ilikuwa na yule.
Hivi ile chuma James Kotei.
Kotei 3.
3. Basi itakuwa haijatumika Simba.
Haijatumika sana.
Kwa dalili hizo haijatumika sana.
Haya. Sasa
Usiku akatongezea kitu kingine tena, akamchukua Mary Elizabeth na hayati Julius Kambarage Nyerere.
Acha bwana.
Tanzania na Uingereza. Mule mule huko anapita.
Kwa hiyo issue iliyopo, mnyama ataondoka Jumatano, Julai 30.
Baada ya tarehe 29.
Taarifa za Mohamed ni kwamba Brian Mishira ameenda kuchukua nafasi yake Kwa hiyo mjomba hataki kutumikia timu ya taifa.
Jabir pale Kenya. Sasa una vitu viwili. Huyu mjomba amefocus viwili. Inawezekana ameona Kenya asione mwanga moja kwa moja labda kushinda makombe, kushinda kombe la China ambalo liko mbele. Lakini cha pili, anakuja Simba ni timu mpya. Yeye msimu uliopita amecheza Polisi. Kucheza Simba kutoka Polisi ni sehemu kubwa sana. Yaani yeye amekuwa pakubwa sana. Kwa inawezekana yeye akawa anahitaji Simba kuliko Simba inavyomhitaji yeye. Sasa kwa sababu yeye ni mchezaji mpya na Simba inavyoenda pre-season, maana itakuwa na wachezaji wengi sana ambao wengine walikuwepo msimu uliopita ambao wanacheza hilo eneo. Kwa wakati mwingine ili kuanza kuipambania namba mapema, it's better ukawepo tangu mwanzo. Mimi namuelewa kwenye eneo hilo kwa sababu anatamani kupambania namba na apate hiyo nafasi. Lakini angetokea abaki chani, maana yake tunazungumza wiki 2 mpaka wiki 3. Inategemea na Kenya ungeishia wapi. Kama angefika finali basi ni mwezi mzima angekuwa huku. Kwa hiyo mpaka chani iishi, hiyo ni mwezi Septemba tayari. Uje huku tayari season ishaisha kule.
Twende Tarudi hapo kwa mnyama.
Angekuwa mwanangu Kibu hapo. Da, watu wangemtandika sana.
Tarudi kwa mnyama hapo. Tarudi kwa mnyama. Umesikia bwana Gerson Fraga Vieira. Kama